Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Naam, leo nakujuza au nakufundisha jinsi ya kuongeza nguvu za kiume kwa kutumia kitunguu maji kwa haraka zaidi. Naam, na imani vitunguu maji huwa vinafahamika, ni vitunguu ambavyo tunavitumia katika mboga kama viungo. Na japokuwa kitunguu maji kina uwezo, kina sifa ya kuongeza nguvu za kiume kwa haraka zaidi, pia kitunguu maji hiko kina faida nyingi sana kitiba, kinatibu matatizo mengi mno. Naam, katika kipengele cha kuongeza nguvu za kiume, cha kufanya hapo ni kitu kimoja. Unatakiwa utengeneze juisi ya kitunguu maji. Juisi ya kitunguu maji ukishatengeneza utatumia kunywa na itakuletea matokeo kwa haraka zaidi. Na maanisha hapa inategemea na bahati ya mtu ilivyo na mwili wa mtu ulivyo. Na wengine washawahi kutumia juisi hii kitunguu maji na ikamletea mrejesho ndani ya siku hiyo hiyo au muda huo huo, au ndani ya masaa matatu au chini ya masaa matatu. Inategemea na hilo tatizo kwamba limeathirika vipi na tatizo hilo linasababishwa nini. Kama tatizo tu ambalo ni la kawaida kawaida ambalo linasababishwa na nyeto na vyakula, kuna wengine ambao washawahi kutumia ndani ya masaa matatu au ndani ya siku moja. Kuna wengine ambao washawahi kutumia mpaka ndani ya siku 7 ndio mambo yao yakawa mazuri zaidi. Kwa hiyo cha kufanya unabidi utengeneze juisi hiyo ya kitunguu maji na utumie kunywa juisi hiyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kuna watafanikiwa ndani ya masaa mawili, masaa matatu na kuendelea. Ndio iko kama hivyo. Na leo nimekusudia kuleta darasa katika kipengele ya nguvu za kiume, japo kitunguu maji hiko kina faida takribani 20 na kuendelea kiafya, kitiba, hususan kitunguu maji vile kina uwezo, kina nguvu ya kutibu juisi yake vidonda vya tumbo, kutibu chango la uzazi na mengine mengi. Naam, ila kama watu watapendezewa na darasa hili, basi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah, basi nita